Zamani ulikuwa unasema ukisikiza nyimbo fulani unasema hizi ni za wazazi tu, ni za wazee tu, sisi vijana hatuwezi kusikiliza.
Okay. Mm.
Lakini sasa hivi kuna nyimbo ambazo ukiangalia na the way ulimwengu unavyozidi kuenda, kuna nyimbo mtu anatunga according na watu walivyo na kufuata yani vile vitu ambavyo wako navyo. So ukiangalia hata hii nyimbo ya Walking in the Light of God, kila mtu anaweza akaisikiliza, lakini wengi sana ninaona ni vijana.
Mm.
Moja kati ya swali ambayo niliweza kupata kumuuliza Mira ni kwamba kwa nini umeamua kufanya mziki huu wa tofauti na waimbaji wengine wa gospel hapa Tanzania?
Sijui niseme sio kwamba tu nimeamua, lakini ni mziki ambao uko ndani yangu, yani ni kitu ambacho nakifeel na ni kitu ambacho nikikifanya nakifanya kwa uzuri na ufasaha zaidi.
So as you can see kwamba yeye mwenyewe ameelezea na amesema kabisa kwamba anafanya huu mziki, ni mziki ambao upo tayari ndani ya moyo wake tangia akiwa bado ni mdogo, alikuwa anatamani kufanya aina hii hapa ya mziki.
Mm.
Kurudi kwako Mira, ni nani ambaye amekuinspire sana kufanya aina hii hapa ya mziki? Kwa sababu tunaamini huwezi kuwa unafanya kitu pasipokuwa na mtu ambaye anakupush, yani kuna ile spirit fulani ya kukupush ili uweze kufanya hicho kitu.
Mtu ambaye aliniinspire napenda kwa Afrika na Ada. Yeah, napenda namna anavyoimba, anavyo dress, kwa hiyo ameniinspire sana, na kwa sababu ni kitu ambacho mimi pia kiko ndani yangu, kwa hiyo nimekuwa inspired na mtu ambaye anafanya kitu ambacho mimi kiko ndani yangu.
Wengi tunamjua msanii wa nchini Nigeria Ada. Ada anafanya vizuri sana na hata ukiangalia mziki wake ni tofauti. Hata ukiangalia video za Ray anavyozifanya, naona vijana wengi wa kike au mabinti wengi sana wamevutiwa sana na aina hii hapa ya mziki.